Anakuya huku anapata franka. Bibi mwenyewe alibakia mkambi kule, yeah, alikuwa anampenda, lakini juu bibi anachelewa, hatavumilia, anaanza kutafuta wengine huku. Mwanamke atakuwa fika, bwana alishakuwa na mwingine mwanamke. Katika matatizo mtu anajuaka mwenye iko upande wake. Pamoja na hiyo, katika furaha tena unaweza kuona watu wengi wanakuja, hautajua rafiki kwa sababu wanafata ile furaha yenye uko nayo. Uko na lufaranga, hautakosa watu wengi. Tunajua wamoja wenye walikuwa na franga ile ngambo ya Afrika kule Kongo. Najua baba mmoja alikuwa na pesa kweli, na tulikuwa tunafika kwake tunakutana watu wenyewe walikuwa kwake, kulikuwa watu wenyewe wanafika tu pale, watu wengi, hakungekosa. Kama ni wadogo wenyewe wanakuwa wageni, wanaweza kuwa watano mwa hizo siku. Yeye alikuwa na watu wenyewe alikuwa anatumikisha zaidi ya watu 20 na ndio watu wenyewe alikuwa analipa mshahara, lakini wakati aliomba watu yote wakakimbia. Juu Mungu wenyewe anafanyaka transfer d'argent, anajua franga hizi franga anaweza zisukuma leo, anazibeba fasi fulani, huyu anazibeba fasi nyingine, siku nyingine zinatoka pale. Mtu ukiwa na franga usijivune, kwa sababu Mungu ndiye anajua transfer d'argent. Yeye anaweza kuitosha huku anaisukuma kwa mtu mwingine, anaitosha huku anaisukuma kwa mtu mwingine. Watu wasijivunie mali. Kuna jaribu ingine ambayo inatokana na hali ya kuheshimiwa. Watu wengi kwa siku hizi wanapenda heshima kabisa, na ndio maana unapita hapo unasikia huyu iko reverend pastor, reverend pastor, huyu mwingine reverend pastor, na mwingine hawakumwombea kata upasteri, lakini anajiita pasteri, na kwenye anaenda labda alikuwa huku Ulaya, akaenda tu kule Afrika, anasema bwana, kule mimi nikala pasteri. Anasema ndio kweli, Mungu asifiwe. Yuko pasteri. Au anatoka Afrika anafika Ulaya anasema sema bwana, mie kabisa niko pasteri. Upasteri haitabeba mtu mbinguni. Kwenda mbinguni ni kutubu dhambi na kuziacha. Ile vyeyo zile maheshima ni hapa kudunia, ba bishop, ba nani, ba prophet. Hizi siku ambazo ndio siku za hatari. Heshima kubwa yenyewe inakuwa leo kanisani, mtu anakuwa nabii au unafika pale anaanza kutabiria hivi na hivi. Watu nao Wakristo walishakuwa sawa, wenyewe wanaenda kupigisha lamuli. Wewe unaenda wakupiga lamuli yako unamwambia sebe, hey, utakuwa namna gani? Piga hivi na utakuwa namna gani? Piga hivi utakuwa namna gani? Na ndio vile Wakristo wengi wanaenda, akienda kwa nabii, kama nabii hakumwambia mambo yake hatafurahi. Lakini akienda kwa nabii anaanza kumwambia sasa uko hivi, uko hivi, uko hivi. Ndio, uko hivi, uko hivi. Ndio, uko hivi, uko hivi. Ndio. Sasa anatoka pale anasema kweli ule ni nabii wa kweli. Anaweza kukubashiri mambo yalivyo, lakini anatumia nguvu za giza. Mambo inatokea na ndio vitu viko, lakini vyenye alitumikisha yenye na nguvu zenye anatumikisha ni nguvu za giza. Kwa sababu na utamtambua namna gani? Uangalie matendo yake, uangalie wale watu wenyewe anaishi naye, kama wanatii neno la Mungu, kama wanaenda kama vile Injili inasema. Kama hawaende kama Injili, ujue huyo ni bingwa. Tunasema juu ya jaribu. Jaribu kabisa ni kipimo, na wakati mtu anajaribiwa ufurahi, kwa sababu katika jaribu ndio mtu anajuaka position ya watu wengine wenye bako mbali, wenye bako karibu, marafiki zake, ndugu zake, majirani zake, jamaa lake. Katika jaribu ndio utalijua. Wakati hakuna jaribu hauwezi kujua, hauwezi kujua mwenye anakupenda, hauwezi kujua mwenye anakuchukia. Lakini ukijaribiwa, oh, ndio utajua sasa, ya kumbe huyu jamaa alikuwa rafiki nafiki. Wewe sasa, kumbe katika majaribu huyu mtu jwange na ananisema hivi na hivi, mbona nilikuwa nawaza ni rafiki yangu, mbona yeye ananichafua. Juu habari neno likitoka mkinywa ni vyepesi itoke, lakini inatembeaka inatembeaka, kupite miezi, kupite mwaka, itafikaka kwa ule mulengwa. Sasa ya unajua fulani hata mnatembeaka naye anakusemaka hivi na hivi. Na katika dunia hii tunaishi, wajumbe wa shetani ni wengi wengi kabisa, Na kuna wengine ambao wanafanya urafiki wa kinafiki. Yeye anafanya urafiki, yeye ni rafiki yako, anaweza kuwa mwanamke.